Tarehe 5,
Umuthi ni matuku 5.
Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2025. Tukiomba katika kesha yetu ya kuvuka mwaka,
Nela tena boya keshani yako kila mwaka
kuna mambo ambayo tuliomba
ve maundu tena aboyie
na tukasema kila mtu aombe Mungu afungue milango kwa ajili yake.
natasia Ngai na kila mundu naboye Ngai avingue miomo ni kwondu wake
Na tukasema kwa wale ambao wanafanya mambo fulani,
na twasia kwa andu ala mekaa maundu mana
waombe mambo makubwa,
maboye maundu manene
tusije tukakwama mahali pamoja
tikatone kutuwa vandu vamwe
na tuseme tumevuka mwaka
na tuchatia nitukilile mwaka
lakini mtindo ni ule ule.
indi utithia wa mwikalo no ula ula
Na kwa sababu tuliomba hayo mambo,
na nundu nitinavoyeie maundu
leo Mungu amenizungumzia tuongee juu ya kufanya kazi.
umuthi Ngai aneneiye yulu wa tutethye wia
Tunaweza kusema kwamba tunataka mambo makubwa,
nititonya kwasya nitikwenda maundu manene
lakini hatutaweza kupata yale mambo tunayoyataka kama tunakaa bila kufanya kazi.
indi tuikwata maundu ala tikumenda etha tikala titekutethya wia
Nilitakuwa tuongee juu ya kufanya kazi,
twinenea yulu wa kutethya wia
kwa sababu sisi mwanadamu alipoumbwa na Mungu
nundu ila Ngai wombie mundu
alipelekwa katika shamba la Edeni.
atwaiwe muundani wa Edeni
Na Mwanzo kifungu cha pili
ana mwambililio kilunguni cha keli
mstari wa 15.
mutheani we 15
Katika mstari wa 15
mutheani we 15
nataka nisome na Kikamba
nikusoma na Kikamba
na ile tafsiri mpya ya Biblia ya Kikamba. Biblia inasema,
Maandiko measia
Mwĩai Ngai nĩwoosie ũla mũndũũme na amwia mũũndanĩ ũsu wa Edeni nĩ kana auĩmae na kuusũvĩa.
Bwana Mungu akatwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni alime na kutunza.
Unajua Kikamba kile kingine
Akikamba kila chatene
kuna neno ambalo limepunguzwa hapo.
vendeto yumitwe vau
Na Yehova Ngai oosa mũndũ na amwia mũũndanĩ wa Edeni aũseũvasye na kuusũvĩa. Hii neno
ndeto inu
kutengeneza,
kusuvia kana kusuvia
katika Kiswahili wanasema alime.
ndeto ni ya Kiswahili ya auime
Mwanadamu alipoumbwa na Mungu
yila mundu wombiwe ni Ngai
alipelekwa katika shamba ili aweze kulitunza
hatwaiwe mundani na nokenda tonye kusuvia na akiwema
na kulima, kwa sababu Mungu anataka sisi tufanye kazi.
nundu Ngai niwenda tutethye wia
Ndivyo maana akasema
kinizo gitumi na asiati
atabariki
awaite akathima
kazi ya mikono yetu.
wia wa moko maitu
Tunaweza kushangaa
nitutona kuseng'a
tunapoona kwamba Hatubarikiwi.
Yĩla tũkwona tũtekũathimwa,
Lakini tukirudi katika maandiko
ĩndĩ twasyoka nthĩnĩ wa ndeto,
tunaweza kupata kwamba shida si Mungu,
atukĩthĩa thĩna ti Ngai,
kwa sababu ni ahadi yake kwamba atatubariki.
nũndũ watho wake nĩ kana akatũathima.
Lakini sisi kuna wakati tunakosea,
Ĩndĩ ithyĩ ve mavinda tũvĩtasya
wakati tunaposhindwa na kufanya kazi.
yĩla twalea kũtethya wĩa.
Wengine tunaweza kusema kwamba hakuna kazi siku hizi,
Angĩ nĩtũtonya kwasya kũtĩ mawĩa matukũnĩ aa,
lakini ukiangalia vizuri ni kwamba kazi ziko,
ĩndĩ wasisya nesa mawĩa meũkw'o.
sisi ndio shida.
Ithyĩ nithyĩ thĩna.
Tunataka Bwana atubariki
Twĩenda Mwĩai atũathime
wakati tunapokaa bila kufanya kazi.
onela tũikalĩte tũteũtethya wĩa.
Na hii ndio sababu umeona watu wengi,
Na kĩĩ nĩkyo kĩtumi wonaa andũ aingĩ
kwa sababu wanataka kula,
nũndũ nĩmekwenda kũya,
kwa sababu wanataka kuvaa,
nũndũ nĩmekwenda kwĩkĩa,
wanataka kukaa katika nyumba nzuri.
meenda kwĩkala kũndũ kũseo.
Anapofika kiwango cha kuona kwamba hajapata hicho anachokitaka,
Yĩla wavika vandũ na ethĩa ndanakwata kĩla ũkwenda,
anatafuta kwa njia isiyofaa.
aimantha na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte.
Wengine wanaiba, wengine wananyang'anya watu, wengine wanatafuta kwa njia isiyofaa.
Angĩ mayũya, angĩ makavena andũ, angĩ makamantha na nzĩa ĩla itaĩlĩte.
Nini? Kwa sababu hatukufanya kazi.
Kĩtumi nĩ kwĩthĩwa tũtiũtethya wĩa.
Mungu anataka kila mmoja wetu afanye kazi.
Ngai enda kĩla ũmwe witũ atethye wĩa.
Na kuna wale ambao wanasema,
Na kwa ala maasya
mimi kwa sasa sina kazi,
nyie yu ndĩ na wĩa,
wakati nitakapopata kazi
yĩla nĩkwata wĩa
nitaweza kufanya.
ngatethya.
Lakini ukumbuke ya kwamba Mungu aliwatengenezea mahali
Ĩndĩ lilikana atĩ Ngai nĩwamaseũvĩisye vandũ
na akapeleka Adamu, akamwambia atunze na alime katika ile shamba,
na atwaa Adamu na amwĩa nĩ asũvĩae na akĩĩma mũũnda ũsu,
na katika kule kutunza
na nthĩnĩ wa kũla kũsũvĩa
aweze kupata chakula,
aikwata kyaũya,
aweze kupata kile anachotaka,
akwatae kĩla ũnĩkwenda,
aweze kukaa maisha yaliyo mazuri.
na akĩkalaa thayũ mũseo.
Na katika kule kufanya kazi, naye Mungu aendelee na kumbariki.
Na nthĩnĩ wa kũla kũtethya wĩa, nake Ngai akĩendeea na kũmaathima.
Nataka kusema hivi, Mungu alituweka, alituumba na anataka tufanye kazi.
Nĩenda kwasya ta ũũ, Ngai nĩwatũmbie na enda tũtethye wĩa.
Hataki tukae bila kufanya kazi.
Ndekwenda twĩkale tũteũthũkũma,
Na kwa sababu anataka atubariki,
na nũndũ nũkwenda kũtũathima,
ni lazima tuelewe ya kwamba kazi lazima tufanye
mũvaka tũmanye wĩa nĩ wa lasima kũtethya nĩ kenda tũtonye kũathimwa.
ili tuweze kubarikiwa. Kama haujaajiriwa mahali,
Etha ndwandĩkĩtwe vandũ,
huenda kuna shamba la kulima
nũtonya ĩtha na mũũnda wa kũĩma,
na unatakiwa ufanye kazi mahali ambapo kuna kazi yako.
na wĩende kũtethye wĩa vala ve wĩa waku.
Usitamani kazi ambazo zina wengine.
Eka kwendeew'a nĩ mawĩa mena andũ angĩ.
Inawezekana wameajiriwa kwa sababu wamesomea hizo kazi,
Nĩkũtonyeka maketha maandĩkĩtwe nũndũ masomete mawĩa asu,
na wewe hukusomea hiyo kazi.
na we ndwaasomea wĩa ũsu.
Sijui unapotamani kazi ambayo haukuisomea
Ndĩsĩ ĩla ũkwenda wĩa ũtasomete
utaipata namna gani?
ũkaũkwata na nzĩa yĩva.
Na hapo ndio tunaanza kujitia moyo
Na vau nĩvo twambĩĩa kwĩyĩkĩa vinya
tunapokaa bure na kusema kwamba hakuna kazi.
yĩla twĩkalĩte mana, ĩndĩ tũkyasya kũtĩ wĩa.
Nataka kusema kuna kazi.
Nĩenda kwasya kwĩ mawĩa.
Hata kama wale mnaofikiria kwamba hakuna kazi, kuna kazi.
Ona ala mũkũsũanĩa kũtĩ wĩa kwĩ wĩa.
Ni juu yako utumie akili yako vizuri
Nĩ ĩũlũ waku ũtũmĩe kĩlĩko kyaku nesa na ũkĩvoya Ngai
na umuombe Mungu akufungulie.
Milango uweze kuona ni nini ambacho unatakiwa kufanya,
Aũvingũĩe mĩomo aũtonye kuona kĩla waĩle kwĩka,
kwa sababu kama hatutafanya kazi
nũndũ etha tũtikũtethya wĩa
tutajipata kwamba tuna shida,
tũkethĩa twĩna thĩna,
na zile shida zitatupeleka mahali pabaya.
na mathĩna asu makĩtũtwaa vandũ vathũku.
Maybe utakaa unasumbua watu kila wakati.
Nũtonya kwĩkala ũkethwa ũnyamasya andũ kĩla ĩvinda.
Katika Timotheo wa pili
Nthĩnĩ wa Timotheo wa kelĩ
kifungu cha pili,
kĩlungu kya kelĩ,
Timotheo wa pili kifungu cha pili,
Timotheo wa kelĩ kĩlungu kya kelĩ
kifungu cha pili kinasema hivi, mstari wa 15.
mũthyanyo wa 15,
Hivi ndivyo Biblia inavyosema.
ũũ nĩw'o maandĩko measya, yasya ta ũũ:
Inasema hivi: jitahidi kuionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Thanga kwinengane mwene wĩtĩkĩlwe nĩ Ngai, mũtethya wa wĩa ũtasonoka, ũivathũkany'a ũndũ waĩle ndeto ya ũla w'o.
Huyu ni Paulo alipokuwa akizungumzia na Timotheo.
Ũũ nĩ Vaulo waneenaa na Timotheo,
Na kwa sababu Paulo alikuwa ni mtenda kazi,
na nũndũ Vaulo aĩ mũtethya wa wĩa,
alitaka pia mtoto wake wa kiroho
enda mwana wake wa kĩveva
akuwe kama yeye,
atonye kwĩthĩwa ailyĩ take,
aweze kutenda kazi.
yethiwe e mũtethya wa wĩa.
Na pia akamshauri kwamba
Na ĩngĩ amũtaa atĩĩ,
kazi unayofanya
kana wĩa ũla ũkũtethya
jitahidi uone ni kazi unayokubalika na Mungu.
ya ũkwĩtĩkĩlĩka nĩ Ngai.
Kuna kazi zingine tunazifanya
Kwĩna mawĩa angĩ tũtethasya
asikubaliki machoni pa Mungu,
matetikĩlĩka methonĩ ma Ngai,
na kama asikubaliki,
netha matikwĩtĩkĩlĩka,
utatarajia kuona ukibarikiwa na Mungu,
ndwĩeteela kwona ũkĩathimwa nĩ Ngai,
kwa sababu kama wewe ni mwizi,
nũndũ etha wĩ kĩng'ei,
kwa sababu watu wengine wanasema wizi ni kazi.
nũndũ ona andũ angĩ masyaa ũng'ei nĩ wĩa,
Nataka niseme wizi sio kazi.
nĩasya ũng'ei ti wĩa.
Kazi ni kufanya na mikono yako mwenyewe.
Wĩa nĩ ũla ũtethasya na moko maku mwene.
Unapoanza kusema kazi ni kazi
Yĩla ũkwasya wĩa nĩ wĩa,
na uorodheshe wizi katika hizo kazi,
no kĩtala ũng'ei nthĩnĩ wa mawĩa asu,
unajidanganya, kwa sababu Mungu hatabariki wizi.
wĩthĩwa ũkĩkenga, nũndũ Ngai ndatonya kũathima ũng'ei.
Kuna kazi zingine nasikia zinabanwa majina,
Kwĩna mawĩa angĩ na itinengawe masyĩtwa,
wengine wanaziita sex workers.
angĩ masyĩtaa mawĩa asu ma kũthoosya mĩĩ.
Na unakutana na mtu anakuambia niko kazi.
Ũikomana na mũndũ aikwĩa nĩ wĩanĩ,
Ni lazima uelewe unaposema kazi
no mũvaka ũmanye ĩla ũkwasya wĩa,
ni kazi inayokubalika na Mungu,
nĩ wĩa ũkwĩtĩkĩlĩka nĩ Ngai, ti o wĩa,
sio kazi tu, bali ni kazi inayokubalika.
ĩndĩ nĩ wĩa ũkwĩtĩkĩlĩka.
Kuna wengine wameamua kuuza pombe,
Kwĩ angĩ mamtie kũthooa syoki,
wengine wanauza bangi,
angĩ makathoosya vangi,
wengine wanauza vitu vingine,
na angĩ maithoosya syĩndũ ingĩ,
na wanasema ni kazi.
na makyasya nĩ wĩa.
Nataka kusema hivi, kazi yoyote ambayo haikubaliki na Mungu
Nĩenda kwasya ta ũũ, wĩa w'onthe ũla ũtetĩkĩlĩkĩte nĩ Ngai
haitaleta baraka kwako.
ndũkakuete ũathimo.
Badala yake
Nu vandũ va ũu ĩkakuete kĩumo,
italeta laana, kwa sababu kile tunachotakiwa Na Mungu
Nundu kila twendeka twike ni Ngai
ndicho kilicho na baraka.
nokyo kina uathimo.
Unaweza letea watoto wako laana
Nutonya kuete syana syaku
kwa sababu ya ile kazi unayofanya.
nundu wa wia ula uthukumaa.
Sijui kama wewe unauza pombe.
Ndisi kana we uthoasya uki.
Pombe, sijui kama unaweza kutoa fungu la 10 la pombe.
Ndisi kana nutonya kumisya uki kilungu cha 10.
Hata kama hizo pesa ulizopata kwa pombe,
Onetha no mbesa ila ukwataa ukini.
unajua unaweza kuwa unasema hii ndio kazi yangu.
Nutonya ila wasya uu niwe wia wakwa.
Sioni kama Mungu anaweza kukubali sadaka ya kitu ambacho hakitaki katika macho yake.
Andisi Ngai kana nutonya kwitikila nthembo ya kindu kitekwendesya methoni make.
Kuna kile Mungu anachopendezwa nacho.
Ve kila Ngai wendeeaw'a nicho.
Hicho ndicho kinacholeta baraka kwa mtu.
Kiu nicho kietaa uathimo kwa mundu.
Kwa angalia chochote unachofanya.
Kwoou sisya kyonthe kila wikaa.
Ndio Paulo akamwambia Timotheo,
Nisyo kitumi Paulo wanenie na Timotheo.
jitahidi kuwa mtenda kazi
Thangaa kwithiwa wi mutethya wa wia
anayekubalika na Mungu.
ula ukwitikilika ni Ngai.
Chochote unachofanya, angalia kwamba kinakubalika na Mungu.
Kyonthe kila ukwika sisya withe nikikwĩtĩkĩlĩka nĩ Ngai.
Unaweza kusema kwamba nimefanya miaka mingi,
Nutonya kwasya nithukumite ivinda yiasa,
lakini sioni shida.
indi ndiona thina.
Nataka kusema kuna shida ya kile unachofanya ambacho hakifai machoni pa Mungu.
Nikwia pe thina wa kila wikaa kitendeesya methoni ma Ngai.
Unajiletea laana mwenyewe, unaleta laana katika jamii yako.
Ukethiletea kiumo we mwene, na ukiete kiumo musyini waku.
Wakati mwingine unaweza fikiria
Mavinda nutonya kusũania
mambo unayaona katika jamii yako ni ya kawaida.
maundu ala wonaa musyini maku to ma kawaida.
Mambo mengine yanatokana na kile tunachofanya,
Maundu angi maumanawa na kila tikaa,
kwa sababu watoto wetu wanarithi kutoka kwetu.
nundu syana situ syosaa kula tui.
Na kama mtu, kuna siku moja wazee walikaa mahali na wakajadiliana, nilikuwepo,
Ve muthenya umwe atumia amwe mekalile vandu na maneenania na nai ovo na maasya ta uu,
na wakasema hivi, na sio zamani, ni juzi tu,
na ti tene no mituki,
wakasema hakuna familia ambayo ililelewa na pombe na bangi ambayo ilikuwa inauzwa katika hiyo jamii imeendelea vizuri.
na maasya vati musyi wa thooa uki kana vangi wendee nesa.
Kwa sababu gani?
Kitumi ni chau?
Ni kazi ambayo haina baraka kwa Mungu.
Ni uathimo utaeta, ni wia utaeta uathimo kuma kwa Ngai.
Ni kazi ambayo inafanya Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi
Ni wia utuma Ngai e kivilani chake cha usumbi akathata
anachukia anapoona watoto wake wameingia katika hiyo damu.
achona syana syake ilikite unduni usu.
Kwa hivyo tunapotafuta kazi za kufanya,
Wowila ti kumantha mawia maute
cha kwanza tujiulize, inakubalika mbele za Mungu ama haikubaliki?
iwambe ti kulya ni witikilikite mbee wa Ngai kana ndukwitikilika.
Katika Wakolosai,
Nthini wa ibukuni ya Kolosai,
bado kabla hatujaenda Wakolosai, tuangalie Wakorintho wa kwanza.
tutinambothia Kolosai, tusisye Akolintho wa mbee.
Tupika Wakorintho wa kwanza,
Wavika Akolintho wa mbee
uende kifungu cha 10
enda kilungu ni cha 10
mstari 31.
muthea wa 31.
Hivi ndivyo inasema:
Uũ nĩguo maandĩko mekwasya.
basi.
Mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Maandĩko measya ta ũũ: ethĩwa ĩndĩ nĩmũya kana kũnyw'a kana o ũndũ mũkwĩka ona wĩva w'onthe, ĩkai maũndũ onthe kwa kũtaĩa Ngai.
Chochote unachofanya,
Kyonthe kĩla wĩkaa,
iwe ni kile unachokula
wĩthe nĩ kĩla ũĩsaa
ama kile unachofanya, ufanye kwa kumsifu Mungu,
kana kĩla wĩkaa, kĩke kwondũ wa kũtaĩthya Ngai,
si kwa sababu unapata faida.
ti kwĩthĩa nũkwata ũtandĩthyo.
Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza pata faida hata upate pesa nyingi,
Nũndũ ve syĩndũ ingĩ ũtonya ũkwata ũtandĩthyo ona ũkakwata mbesa.
lakini Mungu akiwa mbinguni hatatukuzwa kwa ajili ya yao mambo.
Ĩndĩ Ngai e ĩũlũ ĩtunĩ atĩlea ũtaĩwa nũndũ wa maũndũ asu.
Wapendwa, nataka niwashauri kwamba
Endwa nenda ũmũtaa atĩ
Biblia inatufundisha chochote tunachofanya,
maandĩko metũmanyĩsya kyonthe kĩla twĩkaa,
kiwe ni chakula unachokula.
wĩthe nĩ kyaũya ũkũya.
Mzee mwingine aliniambia siku moja,
Mũtumĩa ũngĩ ambĩie mũthenya ũmwe,
akaniambia bangi sio mbaya.
ambĩa vangi ti mũthũku.
Nilianza kunywa bangi miaka mingi iliyopita,
Nambĩie kũnyw'a myaka mĩvaasa
na hakuna kitu inafanya mtu.
na vati kĩndũ wĩkaa mũndũ.
Nikamwambia, sikiza mzee,
Namwĩa mbĩthukĩĩsye mũtumĩa,
kama haujui inafanya kitu,
yetha ndwĩsĩ kana nĩĩkaa ũndũ,
nenda uulize mtu mwingine juu yako.
kwa kũlya mũndũ ũngĩ ĩũlũ waku.
Unajua Biblia inasema katika Mithali 16,
Nĩwĩsĩ maandĩko Nthimo 16 yasya
njia zote za mwanadamu
kana nzĩa syonthe sya mũndũ
ni safi machoni pake mwenyewe,
nĩ ndũngalu methonĩ make mwene,
lakini Mungu anatazama mioyo,
ĩndĩ Ngai asiasya ngoo,
anatazama roho.
asiasya ngoo.
Unaweza fikiria hiki ni kizuri,
Nũtonya ũsũanĩa kĩta kĩseo,
lakini inawezekana ni wewe tu. Inawezekana ni wewe tu.
ĩndĩ nĩkũtonyeka ũketha noiwe ũsũanĩa
Kile Mungu anachosema si chema,
kĩla Ngai ũnĩkwasya ti kĩseo,
hata kama kina faida,
onetha kĩna ũtandĩthyo,
kwa kweli hicho hakikubaliki,
w'o kĩu kĩtĩtĩkĩlĩkĩte,
hata kama kinafanywa na pasta,
onetha kĩkwa nĩ pasta,
hata kama kinafanywa na waumini
onetha kĩkwa nĩ athaithi
wanaoongoza ibada mahali kwingi.
wala matongoeasya mothaithi kũndũ kwingĩ.
Kile Mungu anachosema hiki hakikubaliki,
Kĩla Ngai ũnĩkwasya kĩĩ kĩtĩtĩkĩlĩkĩte,
hicho hakitakubalika,
kĩu kĩiketikĩlĩka,
hicho hakitakuwa na baraka.
kĩu kĩikethĩwa na ũathimo.
Basi chochote unachokifanya,
Ĩndĩ kyonthe kĩla wĩkaa,
iwe ni kwa kuongea, iwe ni chakula, iwe ni kazi,
wĩthe nĩ kũneena, wĩthe nĩ kyaũya, wĩthĩwe nĩ wĩa,
na imtukuze Mungu.
kĩvikie na kũtaĩthya Ngai.
Usifanye kwa faida yako mwenyewe,
Ndũkeke kwondũ wa ũtandĩthyo waku mwene, nũndũ
kwa sababu Mungu asipoona kwamba hiki kinakubalika,
Ngai alea kuona kĩkĩ kĩtĩkĩlĩka kĩikaũtethya.
hakitakusaidia. Kwa hivyo Biblia inasema tufanye kazi hiyo safi
Maandĩko measya ĩndĩ tũitethya wĩa wĩtĩkĩlĩkĩte
ambayo inakubalika machoni pa Mungu.
ũla ũkwĩtĩkĩlĩka methonĩ ma Ngai.
Usifanye kazi ambayo haikubaliki,
Tũikatethye wĩa ũtetĩkĩlĩkĩte.
ambayo hata kama inakupatia faida.
Onetha nũtũnenga ũtandĩthyo,
Fanya kazi iliyo na baraka.
tethya wĩa wĩna
Ndiposa uweze kusonga mbele.
Nĩkenda ũtonye kũendeea na mbee.
Katika Wakolosai 3,
Nthĩnĩ wa ĩvukunĩ ya Kolosai kĩlungu kya katatũ.
Wakolosai 3 Biblia inasema
Akolosai kĩlungu nĩ kya katatũ maandĩko measya
kifungu cha 3 mstari wa 17.
kĩlungu kya katatũ mũthĩa wa 17.
17 inasema,
17 yasya
na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
na undu ona wiva mwika kwa ndeto kana kwa meko ikai w'onthe syĩtwanĩ ya Mwĩai Yesu mũimunenga Ngai Asa mũvea kwondũ wake.
Kuna mambo mengine tunayoyafanya
Ve maũndũ angĩ twĩkaa
na mengine hatutaki yajulikane,
na angĩ tũkĩenda mamanyĩkane
kwa sababu sisi wenyewe tunajua kwamba mambo hayo
nũndũ ithyĩ ene nĩtwĩsĩ maũndũ asu ati maseo.
si mazuri. Wakati mwingine nikihubiri kule sehemu za Kikuzia,
Mavinda angĩ nditavany'a ngaliko isu sya kĩkusu
nilienda nikakuta mboma moja ambao kulikuwa na mzee,
naendie mũsyĩ ũmwe waĩ na mũtumĩa
na mzee tukaanza kuongea na yeye.
na mũtumĩa atambĩlĩlya ũneenany'a
Alafu hapo nje kulikuwa na mmea wa tumbako
na vauza vaina wa mbaki ya muti ũsu wa mbaki wavandĩtwe kumbato
kumbatu, na ilikuwa imekuwa vizuri sana
na weaniwe nesa vyũ
na ikawa na matawi makubwa sana.
na weetha wĩna matũ manene.
Na tulipomaliza kuongea na mzee,
Netina wa kuneenania na mũtumĩa
tukiwa tunaendelea na kuongea, nikamuuliza, na hii ni nini?
twendeeo na kuneenania na mũkũlya mũtĩ ũũ nĩ wĩva
Akaniambia hii ni kumbatu.
ambĩa ũũ nĩ kumbatũ
Nikamuuliza inafanya nini?
na mũkũlya ũtethasya wĩa mwaũ
Akaniambia hii ndiyo ninauza na ninapatia watoto wangu waende kutoa sadaka.
ambĩa mũtĩ ũũ nĩw'o ndesaa na ndinenge syana syakwa nthembo ikaumie.
Na nikamuuliza swali rahisi,
Na namũkũlya ĩkũlyo yo laisi
hao watoto wako
syana isu syaku
wanatumia huu mmea?
nĩsitumĩaa mũtĩ ũũ?
Akaniambia hapana.
Ambĩa aiye.
Na nikamuuliza, na ukipata mmoja anatumia?
Namũkũlya nokethĩa ũmwe nĩ ũnywaĩ?
Akaniambia ninaweza kumchapa sana na nimuulize, ukianza hii ukiwa mdogo hivi utamaliza namna gani?
Ambĩa nĩ ũmũkũna mũno na ndĩmũkũlya wambĩlĩlya ũnywa kĩndũ kĩwe mũnini ũkamĩnũkĩlya ata?
Yeye hataki watoto wake wakubwa.
Wende kwenda syana syake siitumĩa.
Nikamwambia vivyo ndivyo Mungu akiwa mbinguni,
Namwĩa ou now'o kũilye Ngai e ĩũlũ
kwa sababu sisi ni watoto wake,
nũndũ ithyĩ twĩ syana syake.
anakasirika anapoona tukifanya mambo mengine.
Nũthataa yĩla wona tũkĩka maũndũ angĩ.
Nataka kusema ikiwa unafanya kitu chochote,
Nĩasya etha nũkwĩka ũndũ ona wĩva.
Biblia imesema iwe ni kwa neno ama ni kwa matendo,
Waandĩko measya wĩthe nĩ kwa ndeto kana meko
ifanye kwa ajili ya kumtukuza Yesu.
wĩke kwondũ wa kũtaĩthya Yesu.
Unajua chochote unachofanya,
Nĩwĩsĩ kyonthe kĩla wĩkaa.
Mungu anataka abariki kazi ya mikono yako,
Ngai enda kũathima wĩa wa moko maku
na atabariki kile ambacho akikubariki katika mipango yake.
na ndeathima kĩla kĩtekwĩtĩkĩlĩka mĩvangoni yake.
Mungu anataka atubariki,
Ngai nũkwenda kũtũathima
lakini ni lazima tujue
ĩndĩ mũvaka tũmanye atĩ
ni kitu cha kwanza tufanye kazi,
ũndũ wa mbee tũtethye wĩa
kwa sababu atabariki kazi zetu.
nũndũ.
Yetu yataweza kwenda sawa sawa.
Maisha maitu maketha me maseo.
Unajua, wakati mwingine
Niwisi mavinda angi
watu hujipata katika dhambi kwa sababu ya kukosa,
andu nimeyithia naini nundu wa kulea,
kwa sababu ukipungukiwa
nundu wamina kunyiviwa
ni rahisi kuiba,
no mituki ukoya,
ni rahisi kudanganyana.
no laisi kukengana.
Na hivyo tunaposema kuna wengine walidanganyana kwa sababu walikuwa wanataka kitu fulani,
Na yu ou tukunena ve amwe makenganie nundu mena kindu kina
na akasua, isipokuwa nidanganye
na mana ateo nikenganie
sitapata chenye ninakihitaji.
ndikwata kila ngwenda,
Kwa hivyo akadanganya, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya shida,
indi aikengana na ou utithiwa no kwondu wa thina,
kwa sababu alikuwa amekosa kitu fulani.
nundu wa kukosa kindu kina.
Tunapoendelea katika maandiko,
Atukiendelea ndini wa ndeto
Biblia inasema hivi katika Methali.
maandiko measya ivukuni ya Nthimo,
Nataka kusema kwa wale wamama ambao wameolewa,
ninena na mwaitu ala atwae,
kwa sababu pia kila kundi lina mipangilio ambayo imewekwa na Mungu.
nundu kila yikave mivango ila yiiwe ni Ngai.
Katika Methali 31,
Nthimo 31
kwa sababu ya haraka
anundu wa ivinda
nataka tusome tu mithali michache hapo.
nienda tisisye mistari o mivuthu.
Hapo Biblia inaongea na wamama ambao wameolewa
Vau maandiko menena na mwaitu ala atwae
na inawafundisha jinsi ya kufanya kazi.
iwo ikimamanyisya undu wa kutethya wia.
Mstari wa 10 inaongea juu ya mwanamke mwema.
Ma muthiani wa 10 yinenea yiulu wa mundu muka mwailu
Inauliza ni nani ambaye anaweza kumpata,
na wikulya nu utonya ukwata
na inaendelea pale ikimsifu.
na vau ukiendeea na kusungia.
Basi 11 inaendelea na kusema vile anaaminika na mume wake.
O we 11 winenea undu wikikite ni musee wake.
Mstari wa 12 inazungumzia vile anavyotendewa na mume wake
We 12 winenea undu wikaa musee wake.
siku za maisha yake yote.
Mithenya yonthe ya thayu wake.
Mstari wa 13 inazungumzia vile huyo mwanamke anavyofanya kazi
We 13 winenea undu mundu mukosi utethasya
bila kulazimishwa, kwa kujitolea.
vate kuingi kwa kwiyunya.
Mstari wa 14 inazungumzia vile anavyofanana.
We 14 ukielesya undu uiye.
Anafanana na wabiashara wale wanaoenda mbali na kuleta mali kutoka mbali.
Ala aiye tatethya mawia ala malatasya syindu kuasa makaite.
15 inazungumzia vile anavyoamka mapema na kufanya kazi yake,
We 15 winene undu wa mukaa tene na kutethya wia wake
na vile anavyowatengenezea watu wa nyumba yake chakula,
nundu useuviasya ma nyumba yake chauya
na vile anavyowapa kazi watenda kazi katika nyumba yake,
aundu umeaya wia atethya mawia nyumbani yake.
vile anavyoangalia katika 16, vile anavyoangalia shamba lake,
Awe 16 ukienene undu usia
vile anavyoongeza kwa kununua
undu wongelela kwa kuthoa
na mapato kutoka kwa kazi yake mwenyewe.
ano kwati wa wiani wake
Haulizi mume wake juu ya mambo haya,
ate kukulya mutumia wake
anayafanya yeye mwenyewe.
akimeka we mwene.
Vile anavyojitolea, 17, vile anavyojitolea
Awe 17 winene undu kwiyumasya
na kutia mikono yake nguvu.
Na kwikia moko make vinya.
Na katika tunapoendelea hapo,
Na twende o vau.
Biblia inasema huyo mwanamke
Maandĩko measya mũndũ mũka ũsu
anafanya kazi kwa kujitolea.
atethasya wĩa kwa kwĩyumya.
Hapa ninashangaa,
Vaa nĩ ngũseng'a
ana watenda kazi ambao wanafanya kazi kwa nyumba yake,
ena athũkũmi ala mathũkũmaa nyũmbanĩ yake.
lakini Biblia inasema anaamka mapema na kufanya kazi yeye mwenyewe
Ĩndĩ maandĩko measya amũkaa na akĩtethya wĩa we mwene
na kuwapa kazi watenda kazi katika nyumba yake.
na akĩmaĩa mawĩa atethya athũkũmi mũsyĩ wake.
Kwa hivyo tusingojee watu watufanyie kazi.
Kwoou tũiketele matũthũkũme.
Hata kama unamtenda kazi, ni lazima ujitolee kutenda kazi.
Onetha wĩna mũthũkũmi mũvaka wĩyumye kwa kũthũkũma.
Nimewahi kuajiri watenda kazi wakati fulani
Nĩnaandikia athũkũmi ĩvinda yĩmwe
katika hoteli yangu, na nikajua ya kwamba ukiajiri mtu akufanyie kazi ambayo hujui,
ũtethini wakwa. Ana nethĩ ũkaandĩka mũndũ aũthũkũme wĩa ũtawĩsĩ, ndũtonya kũtetheka
huwezi kufanikiwa, kwa sababu anajua vile atakavyofanya,
nũndũ nĩwĩsĩ o ũndũ ũkwĩka.
na wewe hautaelewa kwa sababu hujui hiyo kazi.
Nũseo nena twĩna athũkũmi
Tuelewe na ile kazi ambayo tumewaajiri,
tũmanye mawĩa ala tĩmaandĩkĩte,
tusije tukachanganywa na watu
tũikavulany'e na andũ
katika kazi zetu ambao tumeianzisha wenyewe.
mawĩanĩ maitũ ala twĩlikĩte,
Na hiyo itakuwa kwa sababu umewaachia
na ũu wĩthĩwa nũndũ nũmatie
wanafanya kazi
makatethasya wĩa
na wewe haufanyi kazi, na wanafikiria sisi tunakufanyia kazi.
nawe ndũtethasya wĩa, na maisũanĩa mekaa kũthũkũma.
Nilikumbuka juu ya biashara moja,
Nililikana mũndũ ũmwe wa biasala
wengi hapa wanamjua, sitamtaja.
aingĩ vaa no mamwĩsĩ na ndiweta
Unampata katika roli lake,
ũyĩthĩe lolini yake
mizigo ikija,
mĩio ĩkyũka
anabeba magunia pamoja na watendakazi wake.
ũyĩthĩa aendeleo no vakiie na thũkũmi
Wanajua kile anachowaambia wafanye,
nĩmesĩ kĩla nĩ ũmĩa meke
hata yeye mwenyewe anaweza kukifanya.
ona we mwene nũtonya kũkĩka.
Huwa mtendakazi siku zote.
Ũsu nĩ mũthũkũmi mavinda
Kazi unayoifanya, hata kama utaajiri watu, ielewe kwanza vile inavyofanyika, usije ukachanganywa na watu.
wĩa ũla ũtethasya onetha ũkaandĩka amba kũũmanya mbee ũndũ ũthũkũmĩkaa ndũkavulanĩlw'e nani.
Kwa hivyo huyo mama, Biblia inasema aliamka usiku na kumtunza mume wake na kumpa kinachohitaji mume wake.
Kwoou maandĩko masya amũkaa ũtukũ na kũsũvĩa mũsee wake na kũmũne kĩla kĩkwendeka
Siku hizi tuko na shida kwa sababu katika familia tumetoshana.
matukũnĩ ati na thĩna nũndũ mĩsyĩnĩ nĩtwĩananie.
Mama anaweza kusema leo sitaamka mapema,
Mama mũtonya kwasya ũmũnthĩ ndiamũka tene,
mzee waamke mapema.
awe mũtumĩa ũkĩla tene
Ni sawa kusaidiana, lakini ni vizuri tuelewe kile Biblia inachosema, hicho ndicho kitakachokubalika.
ano ũseo kũtetheanĩsya ĩndĩ no ũseo tũmanye akĩla maandĩko mekwa kĩu nĩkyo kĩkwĩtĩkĩlĩka.
Tunaweza tengeneza mambo katika ulimwengu huu
Anĩtitonya ũseũvya nthĩ ĩno aũndũ tũmontu nĩkenda twĩanane.
vile tunavyoona ili tutoshane. Mungu hakuweka watu watoshane,
Kaindaa iandũ mana
aliweka watu na viwango
aiandũ mavĩtũkanĩte
ili kuwa na kiongozi na watu wa kuongozwa.
awĩthĩwe na mũtongoi na andũ ma kũtongoesya.
Kubali uongozwe.
Ĩtĩkĩla kũtongoew'a
Kama wewe ni mfanya kazi,
etha wĩ mũtethya wa wĩa,
kubali uongozwe na aliyekuajiri, kwa sababu Biblia inasema wafanya kazi waheshimu bwana zao, waheshimu bwana zao.
ĩtĩkĩla kũtongoew'a nolo kũandĩkĩte nũndũ maandĩko mai athũkũmi nĩ mamnenge ndaĩa mabosi maunenge mabosi ndaĩa.
Kama umeajiriwa mahali, elewa ya kwamba
Etha wĩ mũandĩke va
Kujilazimisha.
Ndukatethye wia kwa kuingia,
Usifanye kazi kama unamfanyia mtu.
ndukatethye wia tothukuma.
Kumbuka kuna mshahara ambao unalipwa,
Lilikana vetuvi ukwata
na ule mshahara unaolipwa usikubali kuchukua bila kufanya kazi, kwa sababu hiyo haitakuwa baraka.
netuvi yilo kwata, nduketikile kuwosa utathũkũmĩte, nundu usu ndwithiwa na uathimo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wi Yesu natayo
Kuna watu ambao wanasema mimi siwezi kufanyishwa kazi kama hizo.
ve andu masya anye nditonya ũthũkũmĩthw'a mawĩa ma mũthemba, matina mawĩa, matina mbesa na mekaloma.
Hawana kazi, hawana pesa, wanakaa bure. Nataka niseme hivi, mwisho wao hujikuta kwamba wanaiba,
Nienda kwasya ta ũũ, mwĩminũkĩlyo woo methĩaa matũye,
kwa sababu hauwezi kukaa na unataka kula,
nũndũ ndũtonya kwĩkala wĩna nũkwenda ũya, nũkwenda kwĩkĩa,
unataka kuvaa, unataka kwenda kama wengine, unataka kuweka kitu kwa mfuko, hata kama ni nyumbani kwenu, utakuta kwamba umechukua kijiko,
nũkwenda kwĩkala tala, wĩenda kwĩtha na kĩndũ mũvukoni, onetha no kwenu mũsyĩ, wĩthĩo ũyie kĩsiko,
hata kama ni kile chakula, na ujue kijiko hakina pesa nyingi,
onetha no kĩla kyaũya, noimanya kĩsiko no twatũvesa, wĩtho kĩna masi,
utakuwa unajisumbua kwa sababu unahitaji pesa.
nũndũ nũkwenda mbesa mũvaka ũtethye wĩa.
Ni lazima ufanye kazi. Hatutakaa maisha haya bila kufanya kazi.
Tũyĩkala thayũ tũtekũtethya.
Wapendwa, Mungu wetu aliumba mwanadamu na akampeleka katika shamba la Edeni ili aweze kufanya kazi.
Mwendwa Ngai waitũ oombie mũndũ na amũtwaa mũũndanĩ wa Edeni atonye kũtethya wĩa.
Tafuta kazi yenye utafanya ili ubarikiwe.
Mantha wĩa ũla ũkatethasya nĩ kĩndũ ũtonya kwa wĩ Yesu nata.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wengine na hasa hasa wale wanakunywa pombe
Aume angĩ na mũno mũno ala manyusaa
wameachia wake zao majukumu yote.
maekeia aka moo mawĩa onthe.
Mama ndio anafanya kila kitu.
Mũndũ mũka nĩwe ũkũtethya kĩlo, angĩ matisyoka mĩsyĩ, atiye lĩu,
Wengine wanakuja kwa nyumba, anakula chakula, anaamka asubuhi anaenda,
ayũkĩla kwakya endete,
anakuja tena jioni.
aisyoke ĩngĩ.
Biblia inasema kwamba
Maandĩko measya ati Ngai amũmba Adamu
Mungu akamuumba Adamu, akamuumbia msaidizi anayemfaa.
amumbĩa mũtetheesya ũmwe.
Wewe ni msaidizi katika jamii yako.
Wĩ mũtetheesya mũsyĩnĩ waku,
Ulicho nacho kitumie katika hiyo jamii yako.
kĩla wĩ nakyo kĩtũmĩe mũsyĩnĩ waku.
Hakuna tofauti ya mume na mke wake,
Vati kĩvathũkany'o katĩ wa mũsyĩ asu nĩ kĩndũ kĩmwe.
hao ni kitu kimoja. Ukiachiwa mali na mume wako itunze.
Watiwa syĩndũ nĩ mũsee waku sũvĩa.
Kuna wengine
Kwĩ angĩ
wanaibia waume zao.
moyĩa asemo
Mbona mnanyamaza?
mũtakilya.
Kuna wengine wanaibia waume zao.
Ve angĩ moyĩa asemo
Usiibe, hiyo ni mali yako.
eka kuya syĩndũ nĩ syaku
Pewa,
nengwa nĩ syĩndũ syaku
ni mali yako, na ukiitumia useme nimechukua hii, nimetumia.
na watumia ũkyasya no syĩkĩ na natumia.
Unajua, wakati mwingine hatufikirii.
Nĩwĩsĩ mavinda angĩ tĩta tũsũanĩa
Siku ile utakapoachwa kwenye hiyo boma,
mũthenya ũla wĩtiwa mũsyĩnĩ ũsu
ndio utajua hapo kulikuwa ni kwako,
nĩvo wĩmanya kana vau vaĩ o kwaku.
kwa sababu mzee akichukuliwa kwenda kuwa na bwana,
Amuse nĩwosiwe na athi kwĩthĩwa na mwie.
mzee akichukuliwa na kwenda kuwa na bwana,
Amuse oswa na kũthi kwĩthwa na mwie.
majukumu yote ya familia inaachiwa mama.
Maũndũ onthe ma kĩmũsyĩ matiawa kĩveti.
Kuna mama pengine mahali fulani
Ve mwaitu ũngĩ kũndũ vandũ vangĩ
walikuwa na biashara, na wakiwa na biashara alikuwa anachukua pesa anaweka kwa akaunti yake,
mai na wia na mena wia oso kimanza cha mbesa na atiki akaundini yake
na akaunti haikuwa inajulikana na mume wake.
ne akaundi itesikiwe ni mzee wake.
Alafu ikafika wakati mwingine,
Na yavika ĩvinda yĩngĩ
kwa sababu ameweka pesa nyingi,
nũndũ aiie mbesa mbingĩ
akajisikia kwamba hata nikiachana na huyu mzee
aethukĩĩsye ethĩo na ngataanĩsya na mũtumĩa
naweza kujikalisha,
no kwĩyĩkalya
na akatoka akaenda.
na auma na athi.
Alipoenda
Ĩtina wa kũthi
akaanza biashara
ambĩlĩlya wĩa
akiwa kando na mume wake,
eũtee na mũtumĩa wake
na kwa sababu alifikiria anajua biashara,
na nũndũ asũanĩa ta wĩsĩ wĩa
kumbe meneja alikuwa ni mume wake.
kaĩ mũsyaĩĩsya aĩ mũtumĩa wake.
Ile biashara ikaisha,
Wĩa ũsu wake wathela.
na ilipoisha
Ĩtina wa kũthela
sasa ikawa ni kutafuta jinsi ya kurudi,
ambĩĩa ũmantha nzĩa ya kũsyoka
na ikawa na ugumu.
na wetha wĩ ũndũ wĩna vinya.
Na baadaye ikajulikana kwamba hiyo pesa ambayo alikuwa ameweka biashara
Na ĩtina kwamanyĩkana kana mbesa isu wĩkĩte wĩa nasyo
alichukua hapa kwa mume wake.
oosaa o kwa mũsee wake.
Na baadaye aliporudi
Na ĩtina wa kũsyoka
mume wake akafa,
mũsee wake akw'a
akaachiwa ile mali.
atiiwa ila syĩndũ
Sasa hebu nikuulize,
kweka ngũkũlye
ile alikuwa ameiba na kupeleka huko akaimalizia huko, ilikuwa na haja gani?
ila wosete na athi kũminia kũya syaĩ sya kyaĩ na vata
Na kwa nini aliachiwa hii nyingine?
na nĩkĩ watiiwe iingĩ
Mali ya mume wako ni yako,
syĩndũ sya mũsee waku nĩ
mali ya mke wako ni yako.
syĩndũ sya kĩveti syaku nĩ syaku.
Tufanye kazi kwa pamoja, tulee jamii yetu.
Tũtethye wĩa kwa vamwe tũtonye kũea mĩsyĩ yitũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Wĩ Yesu ndatai
Unaweza fikiria, unaweza fanya mambo mengine
nũtonya ũsũanĩa no wĩke maũndũ angĩ au ũkatetheka
ufaidike, lakini vile Mungu alivyoweka,
ĩndĩ o ũndũ Ngai waiie
lazima tufanye kazi, kazi inayokubalika
mũvaka tũtethye wĩa wĩa wĩtĩkĩlĩkĩte methonĩ ma Ngai
machoni pa Mungu, tusije tukajidanganya.
tũikatonye kwĩkenga.
Katika Waefeso 4,
Ĩvukunĩ ya Efeso kĩlungu kya kana,
katika Waefeso 4,
Aefeso kĩlungu kya kana,
napoenda katika Waefeso, angalia kifungu cha 4 mstari wa 11.
Aefeso kĩlungu kya kana mũthĩa wa 11,
11 inasema hivi:
11 yaĩtye ta ũũ.
naye alitoa wengine kuwa. Tumefika hapo?
Aefeso kĩlungu kya kana na mũthĩa wa 11.
Ni 28.
Pole nĩ 28, 28.
28 mpaka mstari wa 28.
Mũthĩa ũsu wa 28
Biblia inasema hivi: mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
maandĩko measya ta ũũ: ũla wooyie ndakoye ĩngĩ, ĩndĩ kavaa atethye wĩa akĩka na moko make ũndũ waĩlĩte, nĩ kana ethĩwe na kĩndũ kya ũmũnenga ũla wĩ na vata.
Aliyeiba
Ũla wooyie
asiibe tena, lakini afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe,
ndakoye ĩngĩ, ĩndĩ atethye wĩa na moko make mwene,
ndiyo apate chakula kwa ajili yake
akwate kyaũya kwondũ wake
na apate cha kumgawia aliye na hitaji.
na akĩkwata kya kũtethya ũla wĩ na vata.
Hata sasa kuna watu ambao hawajaacha wizi.
Ona yu ve andũ mataa eka kũya.
Biblia inazungumzia maisha ambayo tunayotakiwa tukae Ili tuweze kubarikiwa na kukubalika katika wokovu.
Mbivilia yinenea thayu ula taile kwikala nekenda twitikilike na thini wotangi.
Siku hizi watu wamefanya mambo mazoea,
Ematukuni andu mosetwa maundu kawaida
hawaogopi vitu vya watu.
maikia sindu syana
Mtu akienda apate kitu chako ambacho umeweka mahali,
mundu athiethya kindu kyaku wiite vandu
wanasema wanakuwekea sawasawa.
mayate kama usuvie
Huo unaitwa wizi, na wizi ana baraka.
usu ni ung'ei na king'ei nde na wathimo.
Kitu cha wizi hakina baraka, lakini unapofanya kazi kwa mikono yako
Kindu chong'ei kiti wathimo. Indi ila watethya wia na moko maku ukathimwa, ukethĩwa na chauya chaku,
utabarikiwa, utapata chakula chako, utapata cha kumsaidia rafiki yako
ukakwata cha kutethyo na munana ula wina vata.
aliye na hitaji. Nataka kusema hivi, kama tumeokoka, chunga mali ya mwenzio, chunga mali ya yule mwingine.
Nienda kwasya ta ethiwa ti atangi, suvia sindu sya munana, suvia sya munana
Amefanya kazi kwa mikono yake,
atethetye wia na moko make
na Mungu kwa sababu anataka bariki kazi yake,
na nundu Ngai nekuathima wia wa moko
nawe umeona ni vizuri uichukue,
na wotona wi usio kuya
utapata kwamba umejipatia laana.
uithia kana wimanthia kiu
Ukiona kitu cha mtu,
wona kindu cha mundu
mwambie mali yako ndio hii, nimeipata, na kwa sababu si yangu singeiweka, ni yako.
mwiye kindu kini chaku ninakikwata na nundu ti chakwa ndinitonya kuia ni chaku enda kunenge
Akitaka kukupa atakupa wewe mwenyewe.
we aunenge newe mwene
Wapendwa, tutunze mali ya wengine,
enda tusuvie sindu sya andu ala suvia wa wia wa munana
tunza kazi ya mwenzio, kwa sababu utakapotunza
nundu ila kusuvia
utakuwa umefaidika.
uketha notandithya
Na ukifanya kazi na mikono yako
na watethya wia na moko maku
utabarikiwa, kwa sababu utawabariki wengine.
ukathima nundu ukathima
Katika mashamba yetu tunasikia kilio kila mahali.
miundani yaitu wiwokio kila kona
Mtu amepanda kwa shamba lake,
mundu aivanda muundani wake
anakuta sukuma zake zimeibiwa,
uithia mboka yake ni yuyu
amekuta miwa yake imeibiwa.
iwa ni syuyiwe
Unashangaa watu wanaoiba wanatoka wapi?
uiseng'a andu ala moya mauma
Wengine wako makanisani.
angi meo kanisa
Hii ni kwa sababu wameshindwa kufanya kazi na mikono yao.
kitumi ni kwitha nimaemiwe ni kutethya wia na moko
Ukifanya kazi na mikono yako
watethya wia na moko maku
utaepukana na mambo ya wizi, kwa sababu hautafurahia yako ikiibiwa.
ukataanisya na maundu ma nundu ndukatana kindu kyaku kituyu
Kwa hivyo tufanye kazi na mikono yetu
kwou tutethye wia na moko maitu
ili Bwana aweze kukubariki.
nekenda Mwĩai atũathime
Unajua kuna watu ambao wamezoea
niwisile andu mamanyĩie kwosa syĩndũ sya nienda kwasya ta ũũ
kuchukua mali ya watu. Nataka niseme hivi, kama umezoea kuchukua mali ya watu,
etha niwamanyĩie kwosa syĩndũ sya
hiyo shida unayojitafutia hautamaliza vizuri, na utapata aibu siku moja, kwa sababu utapatikana na watu watatangaza kwamba yule anayetuibia ni fulani,
ũsu nĩ thĩna wĩmanthĩa ndukamina nesa na ũkethĩwa na aibu nundu ũkakwatĩkana na andu matasyo lotũyani nosu ũketha wĩ nthoni
na hiyo itakuwa ni aibu. Na hiyo ni kwa sababu hatutaki kufanya kazi.
na kĩtumi nĩ kwĩtha tũtenda ũtethyo tethya wĩa na moko maku iyumye kwondũ wa kũtethya
Fanya kazi kwa mikono yako, jitolee kufanya kazi kwa bidii ili Mungu aweze kukubariki, kwa sababu tutaombea watu wabarikiwe, ni lazima nao wafanye kazi, kwa sababu neno la Mungu linasema atabariki kazi ya mikono yetu.
nekenda Ngai akũathime nundu tukavoye andu muvaka namo matethye nundu ndeto ya Ngai yasya akathima wĩa wa moko maitu tuikathima ĩla tũilyĩ nthĩ
Hatutabarikiwa tunapokaa, tutabarikiwa bila kufanya kazi. Kila mmoja wetu afanye kazi
Ngai enda kĩla ũmwe waitũ atethye nekenda atonye ũtũathima.
ndiposa aweze kutubariki. Nikimalizia, nataka kusema hivi, katika Wathesalonike wa kwanza
Ndiminũkĩlya nĩenda kwasya ta ũũ wa Athesalonike wa mbee kĩlungu nĩ kya kana
kifungu cha 4, Cha 4,
Kilunguni cha kana muthiani wa 11
mstari wa 11. 11
11 na 12.
na 12. Biblia inasema tena, mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza.
Nĩ kana mwĩmanyĩsye kwĩthĩwa na ũuu na kwĩka maũndũ menyu ene na kũtethya wĩa na moko menyu o ũndũ twamwĩaĩe.
12 inasema ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote.
Nĩ kana mũendae ũndũ waĩle mbee wa ala meũtee, na ĩngĩ mũikethĩwe na vata wa kĩndũ o na kĩva.
Paulo anataka wapendwa
Vaulo enda endwa
wawe watenda kazi,
methĩwe me atethya ma wĩa,
kwa sababu yeye mwenyewe aliwafundisha
nũndũ we mwene nĩwamamanyĩisye ũndũ wa kũtethya wĩa,
jinsi ya kufanya kazi, ndiposa wasiwe na kitu ambacho kinawasumbua.
maikethĩwe na kĩndũ kĩũmang'amasya.
Unaweza kuwa unasumbuka,
Nũtonya ĩtha ũinyamaa,
lakini ukiendelea kusumbuka zaidi utashindwa na wokovu,
ĩndĩ waendeea na kũthama mbee, ũnotangĩĩo ũkakuema,
kwa sababu kuna wakati mwingine
nũndũ ve mavinda angĩ
nimewahi kusikia watu, sikuja kanisani
ani wondo matasya ndinoka kanisa
kwa sababu sina sadaka, sina nguo.
nũndũ ndĩ na nthembo, ndĩ na ngũa.
Kwa nini huna nguo?
Nĩkĩ ũte na ngũa?
Kwa nini huna sadaka?
Nĩkĩ ũte na nthembo?
Ni kwa sababu haukufanya kazi.
Kĩtumi nĩ kũlea kũtethya wĩa.
Mungu hahitaji sadaka
Ngai ndendaa nthembo.
kabla wewe haujatosheka.
We ũtambĩte kwĩanĩwa,
Anataka ufanye kazi kwanza, upate chako, upate cha sadaka.
enda ũtethye wĩa mbee, wĩthĩwe na kyaku, na ũkĩw'e na kya ũthembo, ũtethye wĩa, ũkwate kyaku, umye kĩlungu kya ĩkũmi,
Anataka ufanye kazi, upate chako, utoe fungu la kumi, ukiwa umeachwa na kile ambacho ni kingi.
ũtiĩtwe na kĩla kingĩ.
Usidhani kwamba tunakuja kanisani kwa sababu Mungu anahitaji sadaka zetu.
Andũ kasũanĩe kũtũka kanisani nũndũ Ngai enda nthembo sitũ.
Mungu anataka tuwe tumetosheka,
Ngai enda twĩthe twĩanĩe,
tusiwe na kitu cha kutusumbua.
tũikethĩwe na kya kũtũnyamasya,
Na ukiendelea na kufanya kazi, utakuta kwamba umebarikiwa,
na twaendeea na kũtethya wĩa, tũkethĩa twĩ aathime.
hautakosa sadaka, hautakosa mavazi, hautakosa chakula, hutakuwa na haja ya kusumbuka, kwa sababu umefanya kazi na mikono yako, naye Mungu akiwa mbinguni amekubariki.
Ndũkaiwa nĩ nthembo, ndũkaiwa nĩ kya kwĩkĩa, ndũkaiwa nĩ lĩu, ndũketha na ũndũ wa ũkũnyamasya, nũndũ nũtethetye wĩa na moko, nake Ngai eũlũ ĩtunĩ akũathime.
Wapendwa, tujitoleeni kufanya kazi.
Endwa twĩyumye kũtethya wĩa, ũu now'o Ngai ũnĩkwenda, na twamina ũmanya ũu,
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka, na tukijua hivyo tutaelewa ya kwamba kutokufanya dhambi, kutokufanya kazi ni dhambi.
ana tũkamanya kũlea ũtethya wĩa nĩ naĩ.
Tunaweza kukubaliana kama kutokutenda dhambi kazi ni dhambi.
Nĩtũkwĩtĩkĩlana kana kũlea kũtethya wĩa nĩ naĩ.
Wathesalonike wa pili,
Wa Athesalonike wa kelĩ,
Wathesalonike wa pili,
Athesalonike wa kelĩ kĩlungu nĩ kya kelĩ
twende kifungu cha pili mstari kuanzia wa 6.
kwambĩlĩlya mũthea wa thanthatũ.
Hebu tusome hapo, vile Biblia inasema, na sasa lizuie alo mwalijua yule apate kufunuliwa wakati wake. Kila kisiye kise ndikanakwei ona ibindani yake. Maana mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Nataka tuende, tutakwambia ni wapi tutafika.
Nĩkwĩthĩwa ĩla nzama ya ũng'endu yu nĩ ũtethya wĩa, ĩndĩ kwĩ ũmwe ũla ũsiĩĩaa yu kũvika yĩla ũkathukw'a nzĩanĩ.
Kama yako. Mstari wa 8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule hasi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake.
Nĩvo ĩndĩ ũla mũng'endu akavuanw'a, ũla Mwĩai Yesũ wĩmũaa na mĩthyũmũ ya kanyw'a wake na kũmwananga na ũvuany'o wa kũka kwake.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Ũla kũka kwake nĩ kwĩanana na kwĩka kwa Satani na vinya w'onthe na syama na mosenyo ma ũvũngũ.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Na ũkengani w'onthe wa ũla ũte ũlũngalu kwa ala maa, nĩkwĩthĩwa matyaosa wendo wa ũla w'o nĩ kana matangĩĩwe.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotofu waumini uongo, wauamini uongo,
Na kwondũ wa ũu Ngai nũmaeteae vinya wa kũmasya nĩ kana matilĩke ũvũngũ,
ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
nĩ kana onthe masilĩlwe ala maleile kwĩtĩkĩla ũla w'o, ĩndĩ nĩmatanĩie ũla ũte ũlũngalu.
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli,
Ĩndĩ nĩtwaĩle nĩ kũmũtũngĩa Ngai mũvea mavinda onthe kwondũ wenyu ana-a-asa endwa ma Mwĩai, nĩkwĩthĩwa Ngai nĩwamũnyuvie inyw'ĩ kuma mwambĩlĩlyonĩ mwone ũtangĩĩo kwondũ wa kũvathwa na veva na kwĩtĩkĩla ũla w'o.
aliyowaitia nyinyi kwa ajili yenu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Nake amwĩtĩie ũndũ ũsu kwondũ wa ũvoo mũseo witũ, mwose ũtheu mũtisu wa Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto.
Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu.
Kwondũ wa ũu ĩndĩ ana-a-asa, ũngamai na ũlũmu na kũkwata momanyĩsyo ala mũmanyĩĩtw'e, ethĩwa nĩ ndeto kana nĩ valũa witũ.
Simameni imara
Ũngamai na ũlũmu
na kupata mafundisho
na kwosa momanyĩsyo
mliofundishwa.
ala mwamanyĩiw'e.
Nataka kusema hivi,
Ndienda kwasya ta ũũ,
muelewe ya kwamba pale tulipoanza kusoma
amũmanye kana vau tambĩlĩilye kũsoma
ni kwamba nyakati hizi za mwisho
nĩ kana mavindani ama mũminũkĩlyo
watu wa Mungu watadanganywa
andũ ma Ngai makakengwa
na kukosa kufuata ile kweli iliyoko katika neno la Mungu
na kũlea kũatĩĩa ũw'o ũla wĩ ndetonĩ ya Ngai
na kuachana na mafundisho yaliyofundishwa na mitume.
na kũtiana na momanyĩsyo ala mamanyĩiw'e na amanyĩw'a.
Na hapo ndipo watu wengi watakuja kupotea,
Na vau nĩvo aingĩ makoka kwa
kwa sababu watakuwa wamekosa Kweli,
Nundu maketha matiitolaw'o
watakosa ile njia Mungu aliyoweka waweze kupata baraka zao.
makatia nzia ĩla Ngai wiĩte nekenda makwate moathimo moo.
Na unajua wakati huu
Na nĩwĩsĩ mawindani aa
tumekuwa na mafundisho aina nyingi,
tina momanyĩsyo ma mĩthemba mingĩ
na watu wamejaribu kutafuta njia nyingi
na andũ makamantha nzĩa mbingĩ
waweze kushika akili za watu,
makwate ilĩko sya andũ
wapoteze kutokana na kile walichofundishwa.
mamasye na kĩla mamanyĩĩtye.
Nataka kusema kweli, ni lazima tushike ile neno iliyofundishwa na mitume,
Ndiasya w'o nĩtwaĩle ũkwata ndeto ĩla yamanyĩiwe natũ.
kwa sababu Yesu alipokuwa akiondoka
Nundu ĩla Yesũ waendaa
aliwaambia, nendeni mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
ameie ndai mũkatw'ĩkĩthye mbaĩ syonthe amanyĩw'a makwa
na akawaambia muwafundishe yote niliyowaambia.
na mũimamanyĩsya kũkwata kyonthe namũmanyĩsya.
Mafundisho yaliyoko katika neno hili
Momanyĩsyo ala me ndetonĩ ĩno
ndiyo yatakayotufanya tusipotee.
nĩmo makatuma tũikae.
Tukiepukana na mafundisho haya,
Twatatiana na momanyĩsyo
tutakuta kwamba tumepotea,
tũkethĩa twaĩte
kwa sababu watu wengine watakuja wadanganywe,
nũndũ andũ aingĩ nĩmakengetwe
wapewe kile wanachokihitaji.
manengwo kĩla mekwenda
Siku hizi unaweza kupewa chochote unachotaka, sababu tusipodumu katika haya mafundisho
walea kũlũlũmĩla momanyĩsyo
tutapata njia zingine.
tũkakwata nzĩa ingĩ.
Biblia inasema kuna mtu
Maandĩko measya ve mũndũ ũla ũnĩũkwĩ awia
anayefanya kazi kwa siri, kwa kazi kwa siri,
awia kĩmbithĩnĩ
ili aweze kufundisha mafundisho mengine.
nekenda tomomanisya momanisyo
Siku hizi ukiangalia watu waliookoka,
umatukwa wasisya andũ ala atangi
utakuta kuna watu wana mafundisho mengine,
withia kwi andũ mena momanisyo angĩ
wameanza kutafuta mali
mambĩĩe ũmantha syĩndũ
huku badala ya kufundisha watu maneno yaliyofundishwa.
vandũ maũmanyĩsya andũ ndeto ĩla ya Ngai
Wanadanganya watu kwa njia nyingi
makakenga andũ na nzĩa mbingĩ
ili wapate mali.
nekenda methĩwe na syĩndũ.
Watu wengine wamechanganyikiwa, wameacha ile neno ya kweli,
Andũ angĩ nĩ avula nene makatia ndeto ĩla yaũ
wameacha kufanya kazi.
makaeka ũtethya wĩa.
Wengine wanakaa tu wako nje,
Angĩ mekalĩte nthĩ mete
wengine wanaambiwa mtabarikiwa.
angĩ matiwa nũkũathimwa.
Nataka nikuambie, kama ni baraka unazohitaji, lazima ufanye kazi kwa mikono yako, lazima ufanye kazi ndio baraka ikuje.
Ndienda ũkwĩa atĩ yetha nĩ kũathimwa kwe mũvaka ũtethye wĩa na moko maku, mũvaka ũtethye wĩa no kenda
Hakuna baraka zinazokuja
vati ũathimo ũkaa
bila kwenda na neno la Mungu.
ũtekũatĩĩa ndeto ya Ngai.
Neno la Mungu ndio litakayo, tukiifuata ndio litakayoleta baraka.
Nĩtwaatĩĩa ndeto ya Ngai nĩw'o tũkakwata ũathimo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wĩ Yesũ nataĩwe.
Imesema tufanye kazi na mikono yetu.
Nasya tũtethye wĩa na moko maitũ.
Wapendwa, kutokufanya kazi ni dhambi.
Ethwa kũlea kũtethya wĩa nĩ naĩ.
Unajua vile Biblia inasema,
Nĩwĩsĩ ũndũ ndeto yĩkwasya
maandiko ya mwisho,
ndeto sya mwiso
kifungu cha 3
kĩlunguni sya katatũ
katika hicho kitabu,
ivukuni yĩu
na hiyo ndio nitamaliza naye.
na vau nĩvo ngũmina navo.
Kifungu cha 3 kinasema,
Kĩlunguni kya katatũ kĩasya
kifungu cha 3 mstari wa 7,
kĩlunguni kya katatũ mũtheanĩ wa mũonza
tuko katika Wathesalonike wa pili
ivukuni ya Thesalonike wa kelĩ kĩlunguni kya katatũ
kifungu cha 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10.
kwambĩĩa mũtheanĩ wa mũonza kũvika wa 10.
Mstari wa 7 unasema, mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu.
Maandĩko measya ta ũũ: nũndũ inyw'ĩ ene nĩmwĩsĩ ũndũ mwaĩle nĩ kwĩyĩelekany'a naitũ, nĩkwĩthĩwa tũtyaavikĩla maũndũ mataĩle yĩla twaĩ nenyu twaĩ kwenyu.
Paulo Anataka wakumbuke
Vaulo enda malilikane
wakati walipokuja kwao,
a ivindani yila maendie kwoo
hawakuja bila utaratibu.
maya ukavate walanyo
Kuna mipango ambao walifuatilia.
ve mawalanyo ala maatĩĩe
Angependa au wapendwa wafuate ule utaratibu
na enda endwa amaatĩĩe walanyo ũsu
ambao walikuwa nao, kwa sababu walikuwa na utaratibu ili waweze kuwafundisha hawa wengine.
ũla maĩ naw'o nũndũ maĩ na walanyo nĩ kenda matonye kũmanyĩsya asu angĩ.
Lakini mstari wa 8 unasema
Na mũthĩani wa nyanya ũkyasya
watu wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yeyote.
ona tutiaya lĩu wa mũndũ ona wĩva mana, ĩndĩ wĩanĩ wĩ vinya na ũnyamaonĩ ũtukũ na mũthenya twatethisye wĩa nĩ kana tũikamũtw'ĩkĩe mũio mũndũ ona wĩva kwenyu.
Hatukula kitu cha mtu bure,
Tũyaya kĩndũ kya mũndũ mana,
lakini tulifanya kazi
ĩndĩ twatethisye wĩa
kwa kusumbuka, sio kazi rahisi.
kwa kũnyamaa. Ti wĩa wĩ laisi,
Wakafanya kazi ya kuchokesha
matethya wĩa wĩna vinya
ili waweze kupata chakula,
nĩ kenda methĩwe na kyauya,
ndiposa wafundishe hao wengine
nĩ kenda mamanyĩsye asu angĩ
chenye wanahitajika wafanye.
kĩla maĩlwe nĩ kwĩka.
Siku hizi waumini
Matukũnĩ aa atavany'a
tunataka kula kutoka kwa waumini,
atwĩenda kũya kuma kũla kwĩ athaithi, tũikwenda kũtethya wĩa.
hatutaki kufanya kazi. Hata hii kazi ya kuhubiri yenyewe
Ona wĩa ũũ wa kũtavany'a w'oka tũikwenda kũũtethya.
hatutaki kuifanya. Ile kazi ya wachungaji
Wĩona wa aithi
ya kuombea watu hata leo inatushinda.
ona ũmũnthĩ wa kũvoya
Nikija kwako kukuombea, nataka nije na nataka nikupate na sadaka.
noka kũvoya kwaku na ile ũkwĩthĩa na nthembo,
Nataka, sio kila kitu ambacho ni cha kulipia.
ti kĩla kĩndũ kya kũĩvĩa.
Biblia inasema tulipewa bure.
Maandĩko maĩtye twanengiwe
Lazima na sisi wachungaji tufanye kazi.
mũvaka na itũ aithi tũtethye
Tukifanya kazi naye Mungu atatulipa,
na twatethya wĩa Ngai akatũathima.
si kwa kufaidika kwa waumini.
Ati kukwata ũtandĩthyo kwa
Wale mnaonisikiza siku ya leo, lazima tujue ni lazima tufanye kazi.
ala mwĩmbĩthukĩĩsye mũvaka tũmanye twaĩle ũtethya.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka, kwa sababu sote tutaenda mbele za Mungu.
Ũu now'o Ngai ũnĩkwenda nũndũ ithyonthe tũkaenda mbee wa Ngai.
Hautaambiwa Peter, wewe ulikuwa mchungaji.
Ndũkewalika waĩ mũĩthi,
Hautaambiwa Peter, wewe ulikuwa mama wa kanisa.
ndũkewalika waĩ mama wa kanisa,
Hautaambiwa Peter, wewe ulikuwa washa.
ndũkewalika waĩ ashi,
Hautaambiwa Peter, wewe ulikuwa mwenye kwaya.
ndũkewalika waĩ wa kwaya.
Nataka niseme hivi, sote ni lazima tufanye kazi ya Mungu.
Nienda kwasya ta ithyonthe mũvaka tũtethye wĩa wa Ngai.
Mungu akiwa mbinguni anatarajia kuona kila mtu akifanya kazi.
Ngai e ĩũlũ ĩtu etelete kuona kĩla mũndũ
Paulo akawaambia, sisi hatukula kitu cha mtu bure,
Paulo asya tũtaya kĩndũ kya mũndũ mana,
bali tulifanya kazi ya kuchokesha
ĩndĩ twatethisye wĩa waina
ili tuweze kupata kitu.
nĩ kenda tũkwate kĩndũ.
Lazima upate ufanye kazi.
Ona kũya ndakaye.
Hiyo ni maandiko.
Isu nĩ ndeto.
Eh?
Isu nĩ ndeto.
Vijana wengi na wasichana wengi hawataki kufanya kazi nyumbani,
Anake aingĩ na eĩtu aingĩ matikwenda ũtethya wĩa.
na kama wanafanya kazi ni kama wanalazimishwa.
Ana ethai kwa meũthũkũma nĩ ta kũingĩĩa.
Nasema leo hata usikatazwe chakula, jikataze mwenyewe
Na asio ũmũnthĩ ona ndũkavatiwe lĩu ĩvatewe mwene.
kama hutaki kufanya kazi.
Etha ndũkwenda ũtethya wĩa.
Na unajua kutokufanya kazi ni dhambi.
Noimanya kũlea ũtethya wĩa nĩ naĩ.
Msichana mwingine alisema sitafanyia kazi, sitalima chakula ambacho sitakula.
Mwitu ungi aisye ndima leu ndekuya.
Fanya kazi, uwe unakula ama uwe haukuli,
Tethya wia withe nuya kana nduya,
kwa sababu
nundu
baada ya kila kitu utakula.
itino wa kilondu nuya
Na utakula nini?
na kiloya ni chao
Ni nani alifanyia kazi?
no ulo thukumite.
Tumeachia wazazi wetu kila kitu,
Twaekeie asyai maitu kila kindu
yaani hakuna kitu tunafanya,
vati undu twika wika lao mana
tunakaa bure tu. Unasema mama afanye,
auyasya maitu evo
baba afanye kazi,
nau atethye wia
nyumba ni yako.
misi musyi ni woo
Hiyo ni ujinga na ni dhambi.
usu nutumani na ni nai maandiko
Biblia inasema asiyefanya kazi
ulotatethasya wia
atakula asile.
ona kuya ndakaye.
Ndio sababu nimesema usikatazwe, jikataze mwenyewe kama hutaki kufanya kazi.
Nicio gitumi nacio na ndukavatiwe vata mwene ketha
Sisi tuliookoka
ithi ala twiatangie
tumeagizwa kwamba tufanye kazi.
twi aitu tutethye wia
Sisi ni watu wa kufanya kazi.
ti andu ma kutethya wia
Usifuatane na vijana wengine wanaozunguka huku.
eka kwatiania na anake
Ukikosa kufanya kazi utakuwa masikini.
walea kuthukuma uketha winja uketha winja nokoya
Utakuwa masikini na utaiba na utaonekana umelalukiwa,
na ukethiwa wi mukui
utaonekana kwamba wewe ni mchafu kwa sababu ya kutokufanya kazi.
ukonthiwa wikiko nundu wa kulea utethya
Fanya kazi, kwa sababu ndivyo Biblia inavyosema.
tethya wia nundu niwo ndeto yikwa
Kusiwe na mtu ambaye ameokoka anatembea huku bila kufanya kazi,
kuikethiwa mundu mutangie euthiuko kuate utethya wia
na akiendelea hivyo akatazwe chakula.
naende yeu abatiwe leu
Wamama ndio mnapikanga chakula.
amwaitu ninyo muuaa leu
Biblia zimewaambia mwakataze
maandiko matamu ya muma vate leu
wale ambao wafanye kazi,
ala mate utethya wia
na kama naye ni mzee,
ethiwa ni mutumia
hapo kuna shida,
vau vailika thina
kwa sababu anasema hapa ni kwako.
nundu eukana aitie vaani kwakwa
Lakini nataka niseme hivi, kama wewe ni mzee, kama hapo ni kwako, jua watu wako watakula nini, jua watu wako watavaa nini.
indi nienda kwasya ta uu ethiwa wi mutumia etha vu ni kwaku manya kila andu maku meuya manya mekia ki
Usianze kusema ni kwako kwa mdomo.
andu kambililyo kwasya ni kwaku kwaku ni
Hata kabla hujasema, watu wanajua ni kwako.
ona utanenete andu nimesi ni kwaku
Lakini kuna vile unaweza kuendelea,
indi ve undu utonya kuendeea
watu waseme hii ni bure huyu.
na andu makasyo uno wa mana
Kwa sababu kwa nini watoto hawasomi?
ni undu niki syana itausoma
Kwa nini watu wanakaa njaa?
andiki andu matena chauya
Ni kwa sababu kufanya kazi.
gitumi ni kwithia ndutethya wia mundu ukutethya wia
Mtu anayefanya kazi, kitu cha kwanza atabarikiwa na Mungu,
kindu kya mbee akathimwa ni Ngai
na akibarikiwa mambo yake yataenda sawa.
na aathimwa maundu maketha me maseo
Ukiachia watoto wako shida,
waekea syana syaku thina ikakumania
watakulaani. Mke wako atakulaani.
mukau akumania
Naweza kusema, nimesikia wazee wakisema
ane niwita atumia makiasya
wamama hawana baraka za kubariki watu,
kana mwaitu matithia wana wathimo matonya athimani
na wanaweka hiyo kwa maandiko.
na kiu maikilisya ndetoni
Lakini nataka niseme hivi, nao ukiwasumbua
indi nienda kwasya ta uu Nao wamanyamaasya
Wamlilie Mungu,
na maiye Ngai.
Mungu atasikia kilio chao.
Ngai nũkwĩw'a kĩĩo kyoo.
Na Mungu akisikia kilio cha mama ambaye unamsumbua,
Na Ngai ew'a kĩĩo kya mwaitũ ũmũthanyamasya.
na mama akisikia kilio, Mungu akisikia kilio cha watoto ambao unawasumbua,
Na Ngai ew'a kĩĩo kya syana ũũnyamasya.
atafanya nini na wewe?
Kĩla ũkwĩkana naku nĩ kyaũ?
Atakubariki?
Nĩ ũkũathima?
Hapana.
Aiee.
Lazima tufanye ile kazi tulioahidiwa kuifanya,
Mũvaka tũtethye wĩa ũla twĩaĩtwe tũtethye.
ndiposa ikubalike mbele za Mungu.
Nĩ kenda wĩthĩe wĩ
Huyu anastahili kubarikiwa.
Ngai one ũũ nĩwaĩle kũathimwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩ Yesũ nataĩwe.
Nimemaliza nikisema
Naminũkĩlya na kwasya ũũ,
kutokufanya kazi ni dhambi
ũlea ũtethya wĩa nĩ naĩ
kwa yule aliyeokoka.
kwa w'onthe mũtangĩĩe.
Wewe si mgonjwa,
We ndwĩ mũwau,
fanya kazi.
tethya wĩa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩ Yesũ nataĩwe.
Tunataka tuombe mwaka huu
Twĩenda kũvoya mwaka ũũ
tuone watu wakiwa na mabadiliko.
twone andũ mena ũalyũku,
Walio na biashara,
ala mena mawĩa,
fanyeni kwa bidii
ĩthai mwĩ kĩthito
kufanya ile biashara.
kwa kũthũkũma wĩa ũsu.
Na Biblia imesema chochote unachofanya,
Na maandĩko maasya kyonthe kĩla wĩkaa, wĩthĩwe nĩ kyaũya, wĩthĩwe nĩ kũneena, wĩthĩwe nĩ wĩa,
iwe ni chakula, iwe ni kuongea, iwe ni kazi, ufanye kwa utukufu wa Mungu.
wĩkei kwondũ wa ũtaĩo wa Ngai.
Kazi yako imtukuze Mungu.
Wĩa waku ũtaĩthye Ngai,
Kazi yako imtukuze Mungu.
wĩa wakwa ũtaĩthye Ngai.
Na nikimaliza nasema pia,
Na ndĩminũkĩlya ndyasya
wale ambao hatutaki kufuata neno la Mungu
ala tũtendaa kũatĩĩa ndeto ya Ngai
na tunaanza kufanya mambo mengine na tunasema Bwana atubariki, tunafanya kazi bure, hakuna baraka, ni laana tu.
na tũkyambĩlĩlya ĩka maũndũ angĩ na tũyasya Ngai atũathime, ũũ no wĩa wa mana, vai ũathimo, no kĩumo.
Tusimame tuombe pamoja.
Tũũngamĩte voye vamwe.